Dozen Selection.
Malume upunguza marafiki eh?
Mimi na washikaji wengi, lakini mara nyingi na kuna moment na nyumbani na niko zaidi mwenye family, umeelewa, nakaa na mdogo wangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like
So labda movement kwamba zaidi zaidi nikitoka naonana kwenye kazi, unajua zile, lakini ninaporudi home kwa mara nyingi niko mwenyewe.
Bango kuna kitu atakuwa ameona. Yaani kipi hicho bro?
anaona tu Malume siku hizi yeye ana mambo yake, anafanya vitu vyake.
Aloni aloni.
Ah, yeye yuko na vitu vyake tu. Sijui unanielewa. Nikamuuliza sijakuwa cycle imepungua kidogo. Si unajua ukimove kuna vitu vina move.
Yeah, true. Yeah.
Yani ndio maana nikamuuliza kama naye ana move, afu kuna vitu vina move.
Na cycle ni kubwa, lakini kwenye kufanya kazi, umeelewa, lazima una timetable zako ambazo unajiwekea.
Cycle ni kubwa. Yeah.
Mara nyingi washikaji wasije wakachukua muda wako.
Ni kweli?
Umeelewa? Hiyo rafiki ni gharama, na gharama yake mara nyingi inakuwa ni kwenye muda. Kwa hiyo jitahidi ku balance.
Yeah.
Umeelewa? Na nafikiri pia imekuwa hivyo kwa sababu pia hata sasa hivi kila mtu, umeelewa, Stukizi yuko Mbezi, nani yuko wapi wapi.
Yeah.
Tutakutana kwenye kazi, lakini at the end of the day kila mtu inabidi arudi nyumbani. Kwa hiyo inabidi kuna ule muda unapata wa kuwa mwenyewe mwingi.
Ila mara kwanza tulikuwa tunakaa sana pamoja.
Kwa hiyo Sinza, watu wote wako Sinza Kijitonyama, umeelewa? Yeah.
Big time. Sema wewe kuamka asubuhi imekuwa shida kwenda ofisini nini, ndio maana vile vyeti ma degree umeweka ndani ya. Kuajiriwa basi tena.
Mimi hapa kiukweli na nafasi ambayo nimepata ya kwenye music ni kitu ambacho nilikuwa na kiota toka niko mdogo, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na familia inataka uende shule, inakuwa kama kijana mwingine, kama mtoto mwingine kawaida, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuna muda nilisumbua kidogo kwenye mambo ya shule. Kuna muda nilikuwa nataka kuacha kabisa shule, nilikuwa naona kabisa naweza nikaja Dar es Salaam labda nikafanya game, umeelewa, pengine nikatoka. Kwa hiyo lakini nijikuta hizo ndoto zangu nilikuwa najidanganya zilikuwa hazifanikiwi, afu nikajikuta nimepoteza kama miaka miwili ambayo nilikuwa nimekaa tu mtaani. Then nikarudi tena O level ambako ndo nikaingia advance kwa nilipofika chuo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeenda advance, ninaweza kuona ile nafasi bi mkubwa hata ninavyoaga, ninavyokuwa naomba zile ruhusa za kwenda kwenye mambo ya music, umeelewa? Alikuwa ameanza kuwa anafungua kwa sababu alikuwa anafurahia, anaona angalau nimesonga mbele. So nilivyofaulu form 6 pale nilipata kabisa ile ruksa, unajua zile kwamba hata kama nakaa miezi miwili mitatu niko da, umeelewa, kufanya music na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi pia, kwa sababu hichi kitu nilikuwa nakitaka sana, lakini nilikuwa naona kabisa kwamba na maana mimi nikifaulu bi mkubwa, umeelewa, na yeye ananipa hiyo, anakuwa amenikunjulia, umeelewa.
Ananipa go ahead kwenye music.
Kwa hiyo mimi music ni kitu ambacho nilikuwa naishi kufanya, umeelewa, toka miaka nenda rudi.
Kwa hiyo ilibidi akomae sana shule kwa ajili ya muziki.
So.
Yeah. It's true.
Tuiweke hivyo eh.
Iko hivyo.